Juliet, unajua nakupenda kuliko kitu chochote duniani.
Mbona leo unaongea kwa sauti ya huzuni hivyo, Mushi?
Kwa sababu maisha yananiumiza, Juliet. Naumiza kichwa kila siku nikifikiria future yetu.
Future yetu gani tena? Si tulikubaliana tutaoana tu taratibu?
Kuwa bila pesa ni mateso, Juliet.
Sasa unataka nifanye nini?
Nataka tuwe na maisha mazuri. Nataka siku moja ukae kwenye gari lako, uwe na biashara yako, baba yako ajivunie kwa alikulea vizuri.
Baba yangu tayari anajivunia.
Nakupenda sana.
Na mimi nakupenda.
Anajivunia nini? Kukuweka ndani kama mtoto mdogo?
Usimseme vibaya baba yangu.
Sijasema vibaya, ila ukweli naujua. Baba yako ana nyumba tatu, viwanja viwili, lakini wewe bado unaomba nauli.
Sio hivyo.
Ni ukweli.
Hayo ni mali zake, Mushi.
Na wewe ni mtoto wake.
Lakini siwezi kuzigusa.
Kwa nini?
Kwa sababu si sawa.
Sawa kwa nani?
Mushi.
Juliet, hebu niambie ukweli, unanipenda?
Swali gani hilo?
Nijibu.
Nakupenda.
Kwa kiwango gani?
Kwa moyo wangu wote.
Basi niamini.
Nakusikia.
Nimepata opportunity kubwa sana ya biashara.
Biashara gani?
Ya vifaa vya ujenzi.
Kweli?
Ndiyo. Kuna jamaa wangu yuko Dar anasambaza cement na nondo. Ameniambia nikitoa mtaji wa milioni 100 tunaweza kuanza brand.
Milioni 100?
Ndiyo.
Hizo pesa tutazitoa wapi?
Hapo ndipo nataka msaada wako.
Msaada gani?
Usiogope kwanza. Mushi, unanitisha.
Sijui.
Juliet, sikiliza. Baba yako ana hati ya nyumba yake pale Mbezi, sivyo?
Nini?
Hati inaweza kutumika kama dhamana benki.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Ni nyumba ya baba yangu.
Na sisi tunakopa tu, hatuuzi.
Lakini bila ruhusa yake.
Juliet, watu wengi wanafanya hivyo.
Mimi si watu wengi.
Unafikiri nafurahia kukuomba hivi?
Basi usiniombe.
Nafanya hivi kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu au kwa ajili yako?
Unaona sasa wewe uniamini?
Sijasema hivyo.
Basi nisikilize.
Nakusikiliza.
Tukipata hiyo pesa ndani ya mwaka mmoja tunakuwa matajiri.
Na mkishindwa kulipa?
Hatuwezi kushindwa.
Kila mtu anasema hivyo mwanzo.
Mimi si kila mtu.
Mushi.
Baby,
usiniite hivyo wakati unanichanganya akili.
Najua unanipenda.
Ndio.
Na mimi nakupenda.
Basi usinipeleke pabaya.
Sikupeleki pabaya, nakutoa kwenye maisha ya kawaida.
Baba yangu akijua ataniua.
Hatatajua.
Atawezaje kutokujua?
Hati ikichukuliwa na kurudishwa haraka, hakuna atakayejua.
Benki si watahitaji sahihi zake?
Hilo liachi mimi.
Una connection?
Ndiyo.
Mushi, hii kitu si salama.
Mapenzi yetu pia si salama kama tutaendelea kuwa maskini.
Mbona wabadilika hivi siku hizi?
Kwa sababu nimechoka kuwa mwanaume wa kawaida.
Lakini si lazima tufanye uhalifu.
Juliet.
Nini?
Una ndoto ya kuwa nani?
Nataka kuwa mwanamke mwenye amani.
Amani bila pesa hakuna.
Kuna watu maskini wana amani.
Na kuna matajiri wana furaha.
Lakini si wote.
Usibishe kila kitu.
Sibishi. Naona tunataka kufanya jambo baya.
Baya kwa muda mfupi, zuri milele.
Maneno yako yanaogopesha.
Kwa sababu hujawahi kuthubutu.
Na wewe umewahi?
Ndiyo.
Uliwahi kufanya nini?
Mambo mengi.
Kama gani?
Hata nikikwambia utaogopa.
Mushi.
Baby, look at me.
Nakuangalia.
Unaona macho yangu?
Ndiyo.
Yanaonekana ya mtu wa kukuchezea? Juliet?
Hapana.
Basi niamini.
Ukitaka hati iko wapi?
Chumbani kwa baba yako?
Ndiyo.
Kwenye drawer?
Kabati la juu.
Una funguo?
Nina duplicate.
Unaweza kuchukua lini?
Baba akisafiri wiki ijayo.
Perfect.
Usifurahi hivyo.
Hii ndio mwanzo wa maisha yetu.
Ninaogopa sana.
Fear kills dreams.
Na tamaa huharibu maisha.
Hutaki tuwe na maisha mazuri?
Nataka.
Basi nifanyie hili jambo moja tu.
Moja?
Ndio.
Halafu?
Mengine ni juu yangu.
Na tukifungwa?
Hatutafungwa.
Mbona una uhakika sana?
Kwa sababu nina watu benki.
Watu gani?
Hayo si ya kujua.
Mushi.
Nini tena?
Ukiniumiza sita survive.
Utaumia.
Na hapa moyo wangu unatetemeka.
Baada ya mwaka mmoja utanikumbusha conversation huko ukiwa kwenye Prado.
Hata sijui nicheke au nilie.
Cheka, mke wangu wa baadaye.
Usiniite hivyo kama hujamaanisha.
Namaanisha.
Kweli?
Kwa nini una doubt sana?
Kwa sababu dunia imejaa wanaume waongo.
Mimi si mmoja wao.
Na nikikuletea hiyo hati?
Tutaanza maisha mapya.
Na baba yangu?
Hatapata shida yoyote.
Unaahidi?
Naahidi.
Promise?
Promise.
Sawa.
Sawa gani?
Nitajaribu.
Juliet!
Usipige kelele. Oh my God, thank you, baby.
Bado sijafanya.
Lakini utakifanya.
Naogopa.
Nitakuwa pamoja nawe kila hatua.
Usinifanye nijute.
Mushi,
Ndiyo mpenzi,
ukinitesa nitakufa.
Sitakuja kutesa milele.
Mushi.
Utajuta.
Mungu wangu ngutokilishikili kitu? Hapana, siwezi. Lakini nikirudi nyuma sasa, maisha yangu yataendelea hivi hivi. Baba akinijua ameingia chumbani kwake usiku wa manane atanifikiriaje? Moyo wangu mbona unadunda hivi? Tuzaki Juliet ni kuchukua tu alafu utairudisha, lakini bado ni wizi. Mungu nisamehe kwa ninachotaka kufanya. Zitakuwa wapi? Hii sio. Mungu wangu, dokumenti nyingi sana. Ngoja nione vizuri. Ngoja nione vizuri. Original title deed. Ndio hii, nimeipata. Mungu wangu, nimefanya nini?
Umefanikiwa.
Sijalala usiku kucha.
Hiyo maana yake umefanikiwa. Oh my God.
Tumefanikiwa. Mushi, kwa makini.
Yes! Juliet, tumefanya kitu kikubwa sana.
Usipige kelele. Moyo wangu bado unauma.
Sikiliza, kuanzia leo maisha yetu yanabadilika.
Na baba yangu akigundua?
Hatagundua chochote.
Una uhakika?
Nina uhakika 100%.
Usiku wote nilikuwa naogopa.
Lakini umeweza.
Karibu baba amke.
Lakini hakuamka.
Mushi, najisikia vibaya sana.
Kwa sababu hujazoea risk.
Hii si riski ya kawaida.
Hii karatasi ndiyo mwanzo wa utajiri wetu.
Na kama mambo yakiharibika, mbona unapenda mawazo mabaya hivyo?
Kwa sababu naogopa. Juliet, niangalie.
Nakusikia.
Mimi siwezi kukuangusha.
Usibadilike ukishapata pesa. Hizo pesa ni za maisha yetu.
Unaapa? Naapa. Baada ya mwaka mmoja tutakuwa mbali sana.
Mungu asikie tu.
Sasa tunatakiwa kwenda benki mapema kabla watu wajawa wengi.
Leo leo?
Ndiyo.
Haraka hivyo?
Biashara haiwezi kusubiri.
Mushi, mimi nina hofu.
Fear is temporary. Success is forever.
Hata maneno yako leo yananitisha.
Baby, relax.
Unaiona hii?
Ndiyo.
Hii ndiyo tiketi yetu ya kutoka kwenye umasikini.
Na ikigeuka kwa mwisho wetu?
Trust me. Mbona uko kimya hivyo?
Moyo wangu hauna amani.
Bado unaogopa?
Mushi, hii ni benki, hii si mchezo tena.
Baby, tulishapita hatua ngumu.
Hatua ngumu ilikuwa kuiba hati, lakini hii sasa ni kubwa zaidi. Mushi, umewahi kufanya kitu kama hiki kabla?
Kuna vitu bora usivijue.
Karibuni.
Asante boss.
Huyu ndiye? Ndio. Karibu dada. Asante. Documents meleta?
Baby, unaonekana nervous sana.
Ni mara yangu ya kwanza kufanya hivi. Anaogopa mikopo. Kawaida. Kuna shida yoyote? Hapana, kila kitu kinaonekana sawa.
Nilikuambia hakuna shida. Mkopo wa milioni 100 utaingia leo jioni kama process ikikamilika mapema. Leo leo.
Ndiyo. Unaona sasa?
Mambo yanaenda haraka sana.
Hapo mtasaini baadhi ya karatasi kwanza.
Mushi, Hapa panaandikwa nyumba inaweza kuchukuliwa mkishindwa kulipa.
Nini?
Ni procedure ya kawaida tu, lakini
Baby, trust me.
Usiwe na wasiwasi dada, watu wengi wanakopa.
Sawa, ninaamini.
Asante sana.
Mushi,
Saini.
Mushi, everything will be okay. Mungu nisamehe.
Perfect.
Leo hutaki hata kutabasamu?
Nimechoka kufikiria.
Forget everything tonight.
Si rahisi hivyo.
Baby, tulishamaliza kila kitu kigumu.
Na kama ndio mwanzo wa matatizo, mbona leo mawazo mabaya tu? Hebu tutoke dinner date, mama.
Sawa.
Enjoy your meal. Thank you.
Unaonekana mwenye furaha sana.
Kwa sababu finally maisha yanafunguka.
Biashara utaanza lini?
Karibu wiki ijayo.
Very soon.
Soon lini?
Mbona una haraka hivyo?
Kwa sababu nataka kuona tunafanya kitu cha maana baada ya yote niliyofanya.
Mushi, usinifiche vitu.
Sikufichi.
Basi niambie biashara itakuwa wapi?
Tutaongea hayo baadaye.
Kwani ni baadaye?
Mushi,
Leo nataka tufurahie tu.
Mushi.
Nimekumiss. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana.
Usibadilishe mada.
Sibadilishi. Nataka leo usahau stress zote.
Lakini akili yangu haiwezi kutulia.
Nitaituliza. Unaona sasa? Relax.
Najitahidi.
Hiyo hofu itaisha ukiwa karibu yangu.
Mushi, usinifanye nijute.
Hmm?
Hutajuta. Kesho utanionyesha location ya biashara.
Wewe ni mkorofi sana.
Nauliza tu.
Kuna baadhi ya deals bado nazipanga.
Deals gani?
Business things baby, hutazielewa.
Mbona kabla ulikuwa unanieleza kila kitu?
Na bado nitakwambia.
Lini?
Mbona tunaharibu romantic mood kwa maswali mengi? Leo ni usiku wetu. Kuanzia leo maisha yetu ni mapya. Baby, kuna kitu nataka tuonge.
Kitu gani?
Nimechoka kukuacha kila siku urudi nyumbani kwa wazazi wako.
Unamaanisha nini?
Nataka tuanze kuishi pamoja.
Kweli? Kuishi pamoja?
Ndio.
Mushi,
Ninakupenda. Sioni sababu ya kuendelea kukaa mbali.
Lakini wazazi wangu.
Utakuwa mtoto mpaka lini?
Sio hivyo.
Basi ni nini?
Mambo yanaenda haraka sana.
Juliet, tayari tumepitia mambo makubwa pamoja. Wewe ni mwanamke wangu.
Na biashara?
Biashara inaendelea vizuri.
Mbona sijawahi kuwa na ofisi?
Bado tunaandaa baadhi ya vitu. Mushi,
Baby, trust me. Unataka nihame kabisa nyumbani?
Nataka ukae karibu yangu kila siku.
Na nituambie nini wazazi wangu?
Waambie umepata kazi.
Kazi?
Ndiyo, hata itakuwa rahisi kwao kuelewa kwa nini umehama.
Mushi, sipendi kudanganya wazazi wangu.
Sio uongo mkubwa. So hata nitakutafutia kazi kweli kwenye kampuni yetu.
Kampuni yetu?
Ndiyo baby.
Naishi na wewe kama nani?
Kama mwanamke wangu.
Meke bila ndoa.
Ndoa itafuata. Tuliza moyo.
Mushi, usinicheze.
Siwezi kucheza baada ya yote tuliyopitia.
Sawa.
Juliet, siku hizi umekuwa bize sana.
Ni mambo ya kazi mama.
Kazi gani tena?
Kuna kampuni moja imenipatia nafasi ya kazi.
Kampuni gani?
Ni kampuni ya supplies.
Na umeomba lini hiyo kazi?
Kuna rafiki yangu aliniconnect.
Mbona hukuwa umetuambia?
Ilikuwa bado haijawa confirmed.
Sasa iko wapi hiyo kazi?
Kunduchi upande wa mjini kidogo.
Mbali sana kutoka hapa.
Ndio maana nataka nihame karibu na eneo la kazi.
Ghafla hivyo?
Ndio baba, ni muhimu.
Lazima tuzungumze zaidi. Lakini mwanangu, mbona kama una haraka sana siku hizi?
Maisha yanabadilika mama.
Hiyo kampuni inaitwaje?
M&M Supplies.
Sijawahi kuisikia.
Ni kampuni mpya.
Juliet, Kuna kitu unatuficha.
Ndiyo baba. Hapana baba.
Mbona siku hizi umebadilika sana?
Mabadiliko ya kazi tu mama.
Hakikisha hayo maisha mapya hayakuleteni matatizo.
Sawa baba.
Ndio baby, kila kitu kinaenda sawa.
Na huyo demu?
Ameshahamia kwangu tayari.
Kumbe umemaliza kabisa.
Nilikwambia huyo atanisaidia sana.
Na nyumba?
Yuko poa. Documents ziko safe. Loan tayari imeingia.
Safi sana. Sasa huyo binti usimwache akakuingilia sana kwenye mambo yako.
Hapo ndipo shida ilipo. Anauliza maswali mengi sana siku hizi.
Ukatuna shapatoka na punguza mazoea.
Ndio nafikiria hivyo. Hakuna shida.
Lakini hakikisha hajui mipango yako.
Hawezi kujua chochote.
Good.
Juliet, I'm so sorry my love, lakini maisha sio kwa watu dhaifu kabisa. Lazima nifikie malengo na kufanikiwa.